Hi there, Doris Mocho here and welcome to Story za 254, na leo niko na chawa rais mwenyewe Cassypool.
Balozi wa Mama Samia Suluhu.
Sasa
Balozi wa General Muhoozi. Ndo mimi hapa.
na nikuulize Cassypool, auoni kweli watu hawataki mama kabisa?
Yes. Yes. Watu wanapenda mama, Watanzania wanapenda mama. Sweetheart. Tupige hapa. Tuonge hapa. Huyo mtu wangu huyo. Huyo ni mtu wangu huyo. Yaani huyo ndo nangurumishanga. Yeah. Yes. Niambie.
Ulikuwa unasema watu wanapenda
Watanzania wanapenda Mama Samia Suluhu. Wanataka kuwe na mitano tena. Wale ambao wanaongea kwenye interneti, jua ni waongo. Wale ni waongo. Mama anapendwa na kiasi kubwa sana ya Watanzania. Watanzania wanaamini kwa uongozi ya Mama Samia Suluhu. Sio Watanzania peke yake, hata sisi wa Kenya tunaamini kwa uongozi yake, na ndio maana unaona mimi namsupport 100%. Unapata point?
pata.
Ndio unaona namsupport 100%.
Na nikuulize, umeona Boniface Mwangi amevai like ana plan kukuwa president 2027. Ame release, alikuwa na press conference akasema he wants to run in 2027. Unaona kweli kama atapata Boniface Mwangi?
Nani? Mgani ule mwenye nini?
Ule sijui kama amepona, I think amepona, yeye ako sawa.
Amepona?
Ako sawa.
Kweli?
Unaona
Na ameponaje haraka hivyo? Naweza kusema kitu moja na nitarudia. Ni ya kwamba kila mtu ana uhuru ya kusema anataka kusimama president. Kama ubunge ilimshinda, Tanzania ilimshinda, atapataje kiti ya urais? Kiti ya urais sio ya watu wenye hawana, nisitumie vibaya, lakini namtakia kila la heri.
You wish him the best.
Yes, we wish him the best. Akikuwa rais wa hii nchi sisi tunahama.
Tunaenda,
Mimi akikuwa rais nahama.
unaenda wapi? Tanzania?
Popote. Lakini siwezi kuimagine rais wangu ni huyo mwenye umemtaja huyo. Lakini kila la heri mimi nilimwombea. Hata siku alipumuliwa kwa kisogo nilimwombea mema. Nikasema apone haraka, maisha yaendelee.
Alafu Cassypool, kwa sababu unajua oh.
Na unajua hawezi kuwa rafiki yangu kwa sababu wewe ukipigana na William Samoei Ruto, wewe ukipigana na mimi, adui yoyote wa William Samoei Ruto ni adui wangu personally. Anybody mwenye anapigana na William Samoei Ruto, he's my enemy. I don't inherit enemies. I only inherit enemies wa William Samoei Ruto.
William.
I inherit enemies wa William Samoei Ruto na ni inherit enemies wa nani? Wa Mama Samia Suluhu. And I inherit enemies wa nani? Wa Muhoozi na Museveni. I don't inherit enemies. I repeat it. Me as Cassypool, I don't inherit enemies. I only inherit enemies of Mama Samia Suluhu. If you are an enemy to Mama Samia Suluhu, you are my enemy. If you are an enemy of William Samoei Ruto, you are my enemy. If you are an enemy of General Muhoozi, you are my enemy. If you are an enemy of Yoweri Kaguta Museveni, you are my enemy. Are you getting my point? Those are the people that I personally value and they are dear to my heart. So in Kenya, anyone who is an enemy of the president is my enemy, William Samoei Ruto. By the virtue that is an enemy of the president, William Samoei Ruto is my enemy. I don't even greet, I don't even say hi to them. If in Tanzania, if you are an enemy of Mama Samia Suluhu, automatically you are my enemy. I don't want even to, don't even say hi to me. Because I cannot eat with an enemy of my mentor. If you are an enemy of Yoweri Kaguta Museveni, His Excellency, you are my enemy. If you are an enemy of General Muhoozi, bad man, long live General Muhoozi, you are my enemy.
Lakini Cassypool, watu wanasema wewe ni kigeugeu kwa sababu juzi ulisema Otile ni number 1, tena ukasema KRG, tena ukasema Willy Paul.
Yes. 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 Yes.
Who is who?
Tunasema kwenye mziki kuko na segment tofauti. Kwenye upande ya Willy Paul anabaki kuwa namba 1. Otile Brown kwa eneo yake anabaki kuwa namba. KRG kwa hiyo dancehall anabaki kuwa namba. KRG does not do music yenye ya kina Otile Brown anafanya. Yeye anafanya dancehall, si anafanya dancehall music. The fact that he's doing dancehall music, he's number one kwa dancehall music. Otile Brown, what he's doing is not what Willy Paul is doing. Kwa eneo ya Otile Brown is number, na kwa eneo ya Willy Paul anabaki kuwa number 1. Unapata hiyo point? Yes, so nikiendorse mtu, jua nina endorse mtu kwa sababu huyo mtu ndo number 1. Na atabaki kuwa namba.
Na hapa
Waulize kama mai nipe mokoto.
Niulize, waulize kama wamenipa mokoto.
Kweli.
Ah, wajainipa. Mimi ndo mtu mwenye nachangamsha hii game, my sister. Bila mimi hizi vitu vyenu, hitu tu vitu twenu mnaita tusanii, hatuwezi kuthrive bila mimi. Mimi ndo nimeamsha game ya Kenya. Game ya Kenya ilikuwa na monopoly ya kuangalia mtu mmoja mrefu mpumbavu ako sasa Amerika. Unapatia point? Vile niliingia nikasema ya kwamba wasanii mjitume, nikapigana collab akapewa mpaka Tanzania. Mimi huyu mwenye nimesimama hapa, huyu Cassypool mwenye unaona. Unapatia point? Juzi nimewaambia kwamba kuna mtoto anaitwa Difubu ameimba kuhusu BN, ameimba kuhusu Savara, ameimba kuhusu Khaligraph, KRG, Arrow Bwoy. Nikauliza mbona mpost tu mtoto? Mbona msupport tu mtoto? Kwa vile mna roho chafu, mna roho ya husda. Mnaogopa mtoto atawaosha kwa collab. Mtoto anaimba paka anaimba kwa makatens. Mtu mwenye nimemwona amemsupport ni mmoja, ni demo wa Facebook. Wengine hawajamsupport. Ni roho chafu, roho ya husda, roho mbaya ambayo ina machungu na watu wadogo wasitoke. Nikamwambia mwache hizo upumbavu zenu. Hamtaishi milele kwa muziki. Nilikuwa naongea na rafiki yangu Eric Wanu, akaniambia unajua Cassypool, saa hii msanii mwenye tuko naye ni ABCD. Nikamwambia sawa. Lakini tumeona wasanii wakubwa na wamekuja na wameenda. Huyo msanii wako kiburi itamwangusha, na tumeketi pale. Mungu hapendi kiburi. Unapata? Viongozi na umakingo wenye walikuwa na kiburi waliangushwa. Unapatia point? Na ndio maana nimesema kitu moja. Kuna msanii alisema mimi wa Cassypool na ngoja tu nikutane naye nimkate live live. Nataka kuambia msanii kwa hii kamera. Cassypool has nothing to lose. Kwa mkono nitakatana na yeye. Hiyo siwezi kuogopa, nitakukata vibaya sana na nataka kamera ikue nikikukata vibaya. Nikuchambue. Hasa nirudi sana nikuchambue kwenye mic. Nikumharibu kari yako, mimi nipande wewe ushuke. Na kutamani sana wewe msanii mwenye ulisema ni ulijua penye uliongea. Tutafutane. Napiganga watu warefu, napenda kupiga watu warefu. Kwanza watu warefu na vipara napiganga ni kama naua. Napiga mpaka mzizi inakata hewa. Ile inaitwa salafa. Nitamkata vibaya sana. Na kungoja urudi ufanye upuzi ndio unasema wako. Mimi nitapanda nitakushukisha wewe na itakuwa furaha yangu kukuharibia career. Stupid boy. Niambie kitu kingine.
Sasa tukimalizia, kuna hizi mambo watu wanasema kwa mtandao, watu wa forex wanapeana huko nyuma. Ni ukweli?
Siwezi ongelea watoto wadogo. Tunaongelea vitu ambazo ni issues kubwa ambazo ni za maana.
Vitu za
Watoto wadogo wakienda hiyo direction ya kukatwa marinda, wakatwe marinda.
mwili ni yao.
Mwili ni yao. We are not talking about small boys who have wana future. Wafanye vitu zao, sisi tunafanya vitu zetu. Na tuko kwa business ya kuongea kuhusu kukatwa marinda. Yeah.
Tukimalizia, juu najua watu watataka niulize hii swali sana. Wewe unaona kama President Ruto anasikia baridi juu ya venye Gachagua ana lead opposition?
Nitakurudia kwa kuambia kama kuna mtu mwenye haogopi chochote, na ninakwambia kwenye hii kamera, ni mtu anaitwa William Samoei Ruto the Don. As we speak right now, Kenya is united. As we speak right now, and I can tell you with authority, today if you go to Luoland, ukiongea kuhusu William Samoei Ruto vibaya, utapigwa mpaka ukuwe mweusi, wacha vile uko mweupe hivi.
Ai.
I'm telling you the truth. Today if you go to Western, you talk shit about William Samoei Ruto, utatandikwa, utakuwa mweusi. Unapata point? William Samoei Ruto has managed to unite this country. It's only that a small group of people, they're trying to paint his image vitofauti. And I want to tell you this kwa hii microphone yako, sijaiongea pale popote. The only person who cannot be arrested na kuwekwa pingu ni Raila Amolo Odinga. Take it to the bank. If you arrest Raila Amolo Odinga, this country will burn down. Lakini everybody anaweza kuwekwa pingu na hakuna kitu itafanyika.
Ai, wawezi shika Gachagua.
Ninakurudilia kwa kukwambia, sijataja mtu. The only person mwenye hawezi kuwekwa pingu kwa hii nchi na ni legend na ni baba yetu ni William, ni nani, ni Raila Amolo Odinga. Number 2 ni Uhuru Muigai Kenyatta, rais ambaye alitoka mamlakani. Unapata point? Those are two people that you cannot arrest them, you cannot handcuff them.
Na wewe si ni rafiki ya
Unapata point? Watu wenye wamebaki wote ni umbu wa takataka kama Cassypool. Wanaweza kuwekwa pingu saa yoyote wakati wowote na hakuna kitu yenye mtu atafanya.
tutaenda maandamano.
Unapata point? Mtu yoyote amebaki kwa hii nchi apart from Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta atawekwa pingu na hakuna kitu atafanya.
Take it to the bank, andikisha asubuhi. William Samoei Ruto is committed to do great things to this country. How I wish munge understand William ana nia gani na vision gani kwa nchi. Amungekuwa busy kwenye street mnakimbia, mungemsupport. Hiyo ijaimfanya akakosa ku lose focus that kwa vile you are talking shit ama mnaenda kwa street, because it's normal. Watoto wadogo wakichoose kufanya sport is okay, it is fine. But in the history of this country itaandikishwa kwamba the only person who fought corruption is William Samoei Ruto, mwenye alipigana na corruption mpaka akawekelea maisha yake chini. Juzi amepoint bunge, akaambia bunge mwache upuzi. Nionyesha president mwenye anaweza kuwa na guts ya kusema ya kwamba nyinyi wabunge, kwa sababu anaogopa labda wabunge wanaweza kumtoa, akasema hii upuzi yenye mnafanya huko. And I'll tell you there are so many people that are yelling on media, wanaongea kuhusu sijui SHA, wanaongea kuhusu nini. The reason why they are yelling because they want to deal with SHA, wakanyimwa, ndo wameenda kuchukua mdomo wanapayuka huko nje. Kwa sababu gani? They wanted business. Anybody mwenye anajaribu kupigana na William Samoei Ruto na ni mbunge, jua alienda kwa William Samoei Ruto anataka tenda yake sukumwe, akafungiwa, ndo uchungu imemshika, anatandika William Samoei Ruto kisiasa. William Samoei Ruto has created enemies with leaders because amesema it is about Kenyans. You cannot be a politician and you want to apply tender. Tosheka na mshahara yako, fanyia watu kazi. Kuna watu ambao pia wanahitaji hizo tenda, vijana wadogo ambao wameregister kampuni zao. So he has created enemies because of Kenyans. Na harudi nyuma, amekata break. Nimeambia viongozi wa kisiasa, nimeambia public servant including procurement officers ya kwamba ninawaibia siri. William Ruto is committed to fight corruption in this country under the able leadership of DCI Amin Noordin Haji and the EACC. Hii kabla mwaka ijaisha, watu watawekwa pingu. Next year watu watawekwa pingu. Kama umeiba, rudisha mapema, na kama unawania kuiba, fikiria vile utaenda Solere ukabe kunguni kukule huko na chawa. Fikiria William Ruto sio ule William mwenye mlikuwa naye kwa kampeni. Ameharibika kichwa, amekata break, ameharibika kichwa. Hataki kusikia kitu inaitwa nini? Corruption. Watch this space. Kama haitafanyika, niite umbwa. Tena uniite umbwa koko.
Sawa. So tukimalizia umesema two term.
Two term. Ruto must go on. Ruto must go. Ruto must go on.
Home.
Ruto must go on.
Home.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe
Kwa stori za nini?
2
54.
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.